Kwa mujibu wa taarifa za awali zilizokifikia kituo hiki, licha ya uwepo wa kiwanda hicho katika maeneo jirani ya eneo la Longido, bado wafanyabiashara wa mifugo wa eneo hilo wameendelea kutorosha mifugo kuelekea nchi ya jirani ya Kenya na kuathiri uendeshaji wa kiwanda hicho kwa sasa, hasa kukosa malighafi.
Sisi kiwanda hii inaweza kachinja 4,000 kwa siku, mbuzi na kondoo, na kuja kwenye ng'ombe tunaweza kachinja 500. Na changamoto nyingine ambayo tunayoona sana kubwa sasa hivi tusipopata wanyama ni nyama wengi sana wanaoenda Kenya. Kama ikiangaliwa itatusaidia sana hii kiwanda kuendelea mbele.
Hata hivyo, uwepo wa bei ndogo ya mifugo ni moja ya sababu zilizotajwa kusababisha hali hiyo.
6,500 ya mbuzi hadi 7,000 kwa mbuzi yenye kilo 6 na mwisho kilo 10. Kwa hivyo tumeona ameongeza kidogo, ijapokuwa bado hiyo bei kidogo anatupa changamoto, kwa sababu unakuta watu wanayepeleka mbuzi Kenya au ng'ombe Kenya, baada anaweka mifugo bei kubwa ndani ya masoko ya nchi. Kwa hivyo tunakosa nguvu kubwa sana kununua mifugo ambayo inakidhi matakwa ya kiwanda.
Frank Mwaisumbe ni mkuu wa wilaya ya Longido, naye amefika kiwandani hapo.
Chinja nyama Hii ni bidhaa inayotoka Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania imekuwa moja ya nchi ambayo tayari imeshaanza kupeleka nyama nje. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo amezungumza mkurugenzi, moja ya changamoto kubwa ambayo leo naitolea tamko ni utoroshaji wa mifugo. Sasa leo natoa wiki moja kwa wale wote wanaotorosha mifugo kwenda nchi jirani wajisalimishe. Baada ya siku 7 kutoka leo tutakuwa na operation maalum ya kukamata watu wote wanaojihusisha na utoroshaji wa mifugo. Kwa sababu unapotorosha mifugo maana yake unakwepa kodi. Wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu wengine. Na yeyote ambaye atapatikana atakamatwa na kupelekwa mahakamani, na ng'ombe au mbuzi au kondoo anazosafirisha zitataifishwa.
Kutoka wilayani Longido mkoani Arusha, Doto Kadoshi, ATV saa 1.